Jina naitwa Elias Kaswahili, ni mwenyekiti wa Chato AMCOS. Chato AMCOS ni chama cha ushirika cha kilimo na biashara. Tunajishughulisha na zao la alizeti. Kwa ujumla vyama vya msingi, Chato AMCOS ni chama cha msingi kama vyama vya msingi vingine Tanzania nzima, na shughuli yake maalum huwa ni kukusanya pamba. Lakini sisi kwa ubunifu, baada ya kuona kwamba vyama vya msingi vinafanya kazi kwa muda mfupi sana, ni takribani kama miezi miwili kwa mwaka mmoja. Sasa sisi tukabuni bodi ya nani ya Chato AMCOS ikabuni mradi mwingine wa kuzalisha mafuta ya alizeti pamoja na miradi mingine tulionayo pale. Tuna mradi wa vibanda, 56 ambavyo tumekodisha wafanyabiashara. Lakini pia tuna kituo cha mafuta ya moto cha petrol station na yenyewe tumekodisha. Kwa hiyo tumeamua kuhamasisha wakulima ili waweze kulima zao hili la alizeti, kwa sababu tunacho kiwanda cha kusindika mafuta ya alizeti. Kwa sasa hivi tunapokea mbegu kutoka kwa wakulima wa wilaya ya Chato pamoja na nje ya Chato. Kwa hiyo kazi yetu maalum tunasindika mafuta haya ya alizeti na kuwauzia wakulima, kuwauzia wafanyabiashara kwa ujumla na watumiaji kwa ujumla. Lakini tumefarijika sana na PASS baada ya kuwa tumeona kwamba labda mradi wetu hauendi vizuri, basi tukaamua tupate mkopo kutoka TADB Bank. Baada ya TADB Bank kuona dhamana yetu haitoshi, basi tukawa tumekwenda PASS wakawa wametudhamini, na hivyo tukawa tumepata mkopo mkubwa ambao utawezesha kuendesha shughuli yetu ya usindikaji wa mafuta. Tunavyo viwanda viwili vya mafuta. Tunacho kiwanda cha kinachosindika mafuta kama hayo nayo yaona hapa. Haya, hii ni single refine. Lakini bado tuna kiwanda kingine cha kusafisha mafuta cha double refiner. Kwa hiyo kiwanda hicho kinahitaji malighafi nyingi. Malighafi ya kiwanda hicho cha double refine ndio hii hapa ambayo ni semi. Kwa hiyo tunatarajia sasa, baada ya kuwa tumepata mkopo huo mkubwa kwa udhamini wa PASS, basi tutaendesha shughuli zetu za uzalishaji mkubwa ili tuweze kusambaza mafuta nchi nzima na nje ya nchi hii. Kwa hiyo kwa niaba ya wanachama wa Chato AMCOS, basi wanatoa shukrani sana kwa PASS kwa kuweza kutudhamini ili tukaweza kuendesha mradi wetu bila tatizo lolote. Nashukuru sana. Na labda naweza nikaeleza kidogo. Nieleze kidogo labda kuhusu taratibu zetu za kuendesha kiwanda. Tunapokea mbegu kutoka kwa wakulima kama unavyoziona hizi mbegu. Tunapozipokea hizi mbegu, kitu cha kwanza tunazikagua. Tunaangalia kama ni zinafaa kwa kusindikwa mafuta. Si kwamba labda kila mbegu yoyote inayoletwa labda inafaa kwa kusindika mafuta, hapana. Tunajaribu kunusa tuone kama kwamba imevunda. Kama imevunda basi hatuwezi tukaikamua mafuta. Na baada ya kuhakiki kwamba labda hizi mbegu zinafaa kusindikwa mafuta, basi tunaziweka kwenye mashine ya expeller mashine, inatoa mafuta ambayo ni crude oil kama unavyoyaona haya. Hii ni crude oil iliyotokana na hizi mbegu. Na wakati inatoka crude oil, wakati huo inatoa mashine inatoa mashudu kama haya. Na baada ya kuwa tumepata hii crude oil, crude oil inapelekwa kwenye kifaa maalum, chujio la kuchuja mafuta, kutenganisha huu uchafu uliomo kwenye crude oil na kupata mafuta safi kama unavyoyaona haya. Baada ya hapa, haya mafuta tayari yamekwisha tosha kutumiwa.
Yanafaa kutumia kwa wanadamu. Kwa hiyo baada ya hivyo, kama tunahitaji sasa kuyasafisha zaidi, tunapeleka kwenye kiwanda cha Double Refinery, tunayachuja, tunayasafisha kwa kiwango kikubwa kabisa mpaka tunaondoa rangi, tunapunguza rangi kidogo. Ndio maana ukiyaona mafuta ya Double Refinery rangi yake inakuwa ni tofauti kidogo, inakuwa ni meupe kidogo. Tunatoa gamu, tunapunguza harufu, tunatoa harufu. Kwa hiyo mafuta ya Double Refinery huwezi ukasikia harufu yoyote. Kina mama huwa wanalalamika sana kwamba mafuta ya alizeti yana harufu. Harufu ile si kwamba labda ni harufu mbaya, ni harufu ya mbegu mbichi. Lakini akishapita kwenye mtambo wa Double Refinery huwezi ukasikia tena hiyo harufu. Tunatarajia sasa kutengeneza mafuta mengi zaidi ya Double Refinery baada ya kuwa tumepata mkopo wetu kutoka TADB Bank kwa udhamini wa PASS. Nashukuru sana watangazaji.